Asante sana. Mimi siku ya leo nitasema mambo makali sana. Hakuna ujinga hapa, sitasema upumbavu hapa, sitafuata mtu kwa matako hapa. Mheshimiwa Raila Odinga na Mwami Wycliffe Ambetsa Oparanya, umwami wanje, umwami wanje, na mimi nakushukuru sana. Hebu simama tu nikushukuru kwa yale uliyosema juzi. Huyu Mkamba watu walikuwa wanasema ni muoga. This is a man and a half. For 4 minutes you spoke, watu wamekutambua Kenya hii. Na watu wa Mumias Kakamega pia wamekutambua. Mheshimiwa James Orengo, you fought and fought and fought with Raila. Right now Gen Zs have come. They don't need to be advised. They don't need to be advised by anybody. Mnawachukua kama watoto. Mimi nasema no dialogue. No dialogue, baba. No dialogue. No dialogue. Mheshimiwa Otuoma, no dialogue. One thing I have to tell Kenyans, why do we have foreign occupation in Kenya, foreign soldiers here? Gen Zs mupo? Kuna majeshi ya Amerika hapa, kuna British soldiers here. What are they doing in this country? Kwa Gen Z, kwa mkutano mmoja, American soldiers were seen together with the KDF. American soldiers, British soldiers, it's time for you to depart and leave our country and respect our sovereignty. Wangapi wamekubali those soldiers to go? Secondly, I've been offered to be a minister. Nilipigiwa simu juzi, oh Wajackoyah, Wajackoyah. Nimeambia Ruto, pack your position, give to whoever wants it and go to hell with it. I don't give a damn. I am very bitter today. And to those who want to be recycled, Gen Zs, anytime you see a recyclee, yule mtu ambaye amekuwa recycled, just say no. And Baba, my message is very clear. Call these boys ni watoto wako. Gen Z wote ni wajukuu wa baba, wajukuu wa baba. They will listen to Baba. Because Baba spirit ndio inatembea, ilipitia kwangu, iliingia kwa Orengo, ikapiga mpira, ikaenda kwa Otuoma, wakati ile Otuoma alikuwa na baba, ikatoka pale ikaingia kwa Osotsi, ikaingia ingia ikaingia kwangu, and I became the first Kenyan to speak fearlessly after attributing my what have you from Baba. Semeni, we are fearless. We shall go and conquer the kingdom. We shall not sanitize Ruto, and therefore there is no way, there is no way, there is no way, there is no way, there is no way we are going to sit with Ruto and speak with him. Mheshimiwa Eugene and myself spoke this morning. We spoke yesterday. Mheshimiwa Eugene, tafadhali, I want just to confirm, just stand up because I'm going. We spoke with Eugene, na mimi na Eugene tumechukua kauli moja. We are not going to sit on that table. Eugene confirmed that.
Niseme nisiseme? Nitangaze nisitangaze? Mnataka kujua msimamo wangu? I am not boarding.
Thank you.
Semeni, I am not boarding. Bas. Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka, huyu ndiye alikuwa kiongozi wetu wa NADCO kule Bomas.